Mataifa yote
Yes. Ndio Baba.
yanakufahamu
Yes.
kuwa wewe ni Bwana usiyeshindwa, na kabila zote za dunia hii zinakujua ya kwamba kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Yes. Yes. Ndio Baba.
Mataifa yote Bwana.
Nataka tusimame sote kwa pamoja ili tukapate kumwabudu Mungu wetu kwa kumaanisha kabisa yuko hapa, anastahili kuabudiwa. Haya aliyoyafanya ni makuu. Simama kwenye kiti chako, usiwe mzembe. Simama, simama, jitie nguvu. Yesu anastahili kuabudiwa. Praise team, tunataka kumwabudu Mungu na tuko tayari.
Haleluya. Hebu uachilie moyo wako kwa Bwana. Haleluya. Mwambie Bwana, wewe ni mfalme pekee, hakuna kama wewe Bwana. Tunaliadhimisha jina lako siku ya leo. Haleluya. Itwa kuabudu, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme. Twakuabudu, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme. Twakuabudu, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme. Twakuabudu Bwana. Yes. Hakuna kama wewe. Haleluya Bwana. Wewe ni mfalme. Bwana. Wewe ni Mungu. Hakuna. Wewe ni mfalme. Twakuabudu Bwana. Haleluya. Hakuna kama wewe. Yes, Bwana. Wewe ni mfalme. Tunakuabudu Bwana. Ni Mungu, hakuna kama wewe. Wewe. Imba tena, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu wewe. Wewe ni Wewe, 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 ukila kitu kwangu wewe, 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 ukila kitu kwangu wewe, wewe Bwana, wewe Bwana, ukila kitu Bwana, tunakubariki Mfalme. Liadhimishe jina la Bwana, liadhimishe jina la Bwana. Unastahili Mfalme, unastahili Mfalme. Haleluya. Unapo amani kama shwari, ama nionapo shida, ikwa mambo yote umenijulisha Bwana, salama rohoni mwangu.
Ndio Baba. Ndio Baba. Yes, ndio Baba.
Nionapo amani kama shwari, Baba, nionapo shida,
Ribo. Katara baba baba baba. Ribo sikatara baba. Yes, Lord. Ndio Baba. Uko hapa. Uko hapa. Uko hapa Yesu. Uko hapa. Ribo sikatara baba baba baba.
kwa mambo yote Bwana umenijulisha, ni salama rohoni mwangu.
Ribo baba. Oh yes. Ndio Baba. Ndio Baba. Wewe ni mfalme. Wewe ni mfalme. Wewe ni mfalme.
Come on everybody, sing. Salama rohoni,
Yes, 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 yes. Ndio Baba.
ni salama, yes,
Ndio Baba. Ndio Baba. Ndio Baba. Wewe peke yako Baba.
mwangu.
Oh Baba. Oh yes.
Salama, salama
Yes, yes. Yes, yes. Ndio Baba. Oh.
rohoni, ni salama rohoni,
Hallelujah.
salama, salama
Hallelujah. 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 Hallelujah.
rohoni, salama,
Oh yes. Ndio Baba. Oh yes.
ni salama,
Hallelujah.
salama,
Hallelujah.
salama,
Hallelujah.
ni salama rohoni mwangu, oh salama rohoni, ni salama.
Hallelujah. Oh yes. Hallelujah. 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 Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Yuko mahali hapa. Funga macho yako. Fungua moyo wako. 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 Dakika 20, dakika 20 zimebaki, dakika 20 za ushindi. Fungua moyo wako, fungua moyo wako. Yuko mahali hapa, yuko mahali hapa. Ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo anapita. Fungua, fungua moyo wako. Pita Baba, pita, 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 pita peke yako. Oh yes Lord, yes, ndio huyo, ndio huyo. Fungua moyo wako, usipitwe. Dakika 20 zimebaki, dakika 20, 2020, 2020 ya ushindi, 2020 ya ushindi. Fungua moyo wako, fungua moyo wako. Angalia, angalia, dakika 20. Sijui umepoteza siku ngapi 2019, bado una dakika 20 za kubadilisha kila kitu. Fungua moyo wako. Mungu anataka ufungue moyo wako. Fungua moyo wako, moyo wako tu, moyo wako tu. Yesu, usimshangae mwenzako, wewe peke yako na Mungu wako. Yesu, Yesu, nataka kusikia watu wakiomba. Usipoteze dakika, zimebaki 19. Sijui umetumiaje siku zako 300 na ngapi zilizopita. Una dakika 19 za kubadilisha matokeo ya maisha yako. Ingia, nenda mbele zake sasa, omba. Yuko mahali hapa, yuko mahali hapa. Omba, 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 omba. Pita Baba, pita, pita peke yako. Pita, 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 pita. Nguvu zako, nguvu zako. Pita, pita, pita. Naachilia tetemeko, naachilia tetemeko, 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 tetemeko. Pita, pita, shusha tetemeko.
Mwangalie mwenzako, ni wewe na Mungu wako. Usimwangalie mwenzako, usimwangalie wa kulia wala kushoto. It's you and your God. Wakati ni sasa, majira ni haya, majira ni haya. Nenda mbele zake, nenda mbele zake, nenda mbele zake, nenda mbele zake. Jiconnect, jiconnect, jiconnect. Yuko hapa, nguvu zake ziko hapa, zimetufunika. Pita peke yako Baba.
Ori baba baba baba. Risha rika kaka. Onyesha shauku kwa Yesu. Mwambie Yesu, mimi na wewe leo sitaki kutoka mahali hapa bila kukuona. Uwepo wako uwe ndani yangu. Ribosha ribosha ribabababa rikakakaka. Mwambie Yesu, usinipite usiku wa leo.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Oh, ribashaka riboshaka ris ripapapapa rikakakaka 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 rabababababa rabababababa ribosha.
Yes. Jesus. Yesu. Oh, yes. Yes. Ribababos. Riko koko. Ndio Baba. Ndio Baba.
Oh, oh, kakakakaka kakakakaka.
Ndio Baba. Ndio Baba. Ndio Baba. Pita Baba.
Jesus. Oh.
Ingia kumshukuru, mshukuru kwa ajili ya upendo wake kwako. Fungua kinywa chako, sema naye. Nataka kuona watu wanaoomba. Omba, omba, omba. Usipoteze hii nafasi. Umebakiza dakika 14, dakika 14 za kubadilisha kila kitu. Omba, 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 omba. Mshukuru tu Mungu, mwambie na kushukuru Baba. Najua uko hapo unanisikia. Omba, sema asante. Omba kwa ajili ya uhai na upendo wake. Nenda mbele zake, omba, omba. Jesus.
Paza sauti, mwambie Yesu asante. Asante kwa ajili ya siku, asante kwa ajili ya usiku, asante kwa ajili ya uhai. Karaba baba baba. Paza sauti, Yesu akusikie. Rikorobobobobo, rikakakaka, rikakakaka, rapapapapa, ribabababa, ribabababa, lamakorobobobo, oriabasha, karobobobobo, rikoriabasia, rabashaka, karobobobo, rapakoriabasia, oriabashaka, oriabasika, karabababa, riboshaka, riboshaka, rikoriabasia.
Rakokokoko. Ribobobobobo. Rikokosika. Yes, Lord. Yes, Lord. Baba Peter. Oh, yes, Lord.
Oh, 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 rikakaka, ribababa, Jesus.
Yes, Lord. Yes, Lord. Ndio Baba. Ndio Baba. Oh, yes. Oh, yes.
Ah, ah, karabababa, karabababa, rikakakaka, rititi, ripapapa, rababababa, rababababa, karobosh, karobosh, Jesus.
Yesu. Yesu. Yesu Peter. Peter, Yesu. Jesus. Oh, yes. Ribos. Rikokoko.
Oh, oh.
Endelea, endelea kushukuru. Endelea kushukuru. Baba Peter, Baba Peter wanakushukuru. Pokea shukrani zao. Waguse, waguse wanapokushukuru. Achilia mguso wako. Pita na mguso wako. Gusa kila mmoja. Pokea, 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 pokea Baba. Pokea, pokea shukrani zao. Pokea, pokea, pokea Jehova. Pokea Mfalme. Wanakushukuru. Tunajua unapenda shukrani Baba. Pokea shukrani zao. Omba, omba, usinyamaze. Omba, mshukuru Mungu. Nenda mbele zake sasa. Mshukuru kwa ajili ya uwepo wake kwenye maisha yako. Inawezekana hujamuona, labda unalalamika, lakini yupo, yupo kwenye maisha yako. Nenda mbele zake, muombe, omba, mwambie Mungu nakushukuru, asante. Inawezekana nimelalamika sana, nimelalamika kwamba sikuoni, lakini kumbe upo, ni wewe upo. Hata sijui, labda nilitakiwa nife jana, lakini ninaishi leo. Asante Mungu kwa ajili ya uwepo wako kwenye maisha yangu. Nenda mbele zake, omba, usinyamaze, usinyamaze. It's you and your God. It's you and your God. It's you and your God. Usimwangalie wa pembeni, ni wewe peke yako na Mungu wako. Ni wakati wenu wawili. Omba, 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 omba. Bado dakika 10, bado dakika 10 za kubadilisha maisha, bado dakika 10 za kubadilisha kila kitu, bado dakika 10. Omba, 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 omba. Oh yes.
Omba, omba, omba mtu wa Mungu. Omba, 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 omba. Karabababababa. Rikakakakakaka. Rapapapapa. Ribobobobobo. Jesus, Jesus.
Omba, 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 omba kutoka ndani ya moyo wako. Nenda mbele zake sasa, Mshukuru Mungu kwa yote aliyokufanyia mwaka mzima, yoyote yale ambayo amekufanyia kuanzia Januari mpaka Disemba. Anza mwezi mmoja mmoja, anzia Januari, mshukuru Mungu. Januari ilipita salama, labda ulikuwa huna chakula, lakini Januari ilipita. Nenda mpaka Februari, mshukuru Mungu. Nenda, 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 omba, omba, mshukuru Mungu. Mshukuru kwa ajili ya uhai, mshukuru kwa ajili ya provision, mshukuru hata kwa ajili ya afya. Nenda mbele zake, omba, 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 omba miezi yote, Januari, Februari, Machi mpaka Disemba. Omba, mshukuru Mungu kwa maneno yako, mshukuru Mungu kwa ajili ya familia yako, mshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wako. Nenda mbele zake, omba, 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 usinyamaze. Omba, bado dakika 4, bado dakika 4, omba, endelea, ongeza nguvu, zidisha nguvu, omba, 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 omba. Oh Jesus.
Omba, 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 mtu wa Mungu, omba, omba, mshukuru Mungu kwa dakika chache zilizobaki. Rikarababababa, rapakoria basika, oria bashaka. Fungua kinywa chako, mwambie Yesu asante. Baba asante. Ripa pa pa pa, ribobobo karabababa, oria bashaka ramandorobobo, ribabababa, ramakorobobobo, orabababa, oribabababa, karabababa, ripopopopo, ripopopopo, ripopopopo.
Bobo, ripopopo, ribobo.
Ah! Ah!
Yes, Lord.
Ah!
Yes, Lord.
Karabababa, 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 risisisi, rise, rise, rapapapa, ripapapa.
Omba, omba, omba. Oh, yes. Ribos. Rikoko. Ribobobo. Koko.
Jesus, Jesus.
Bado dakika 3, bado dakika 3 tu, bado dakika 3. Angalia majira yasikupite. Nenda mbele zake, omba, omba, omba. Baba pita, Baba pita, Baba pita, Baba pita, pita Jehova, pita Baba, pita peke yako. Yesu pita, Yesu pita, Yesu pita. Roho Mtakatifu wajaze nguvu, wajaze nguvu, wajaze nguvu, wajaze nguvu, wajaze nguvu. Pokea, pokea nguvu, pokea nguvu. Wafundishe Roho Mtakatifu, wajaze, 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 wafundishe kuomba. Roho Mtakatifu washukie, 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 washukie. Pokea, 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 pokea nguvu, pokea, pokea, pokea. Ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo. Bado una dakika 2. Omba, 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 omba. Jesus.
Ka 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 ka. Rika ka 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 ka. Rika ka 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 ka. Ripa pa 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 pa. Ra pa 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 pa. Ripa pa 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 pa. Ka pa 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 pa. Ra pa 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 pa. Jesus. Oh! Oh! Rika ka ka ka. Yesu, Jesus.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh Yesu. Tunaenda kuhesabu. Tunaenda kuhesabu. Bado sekunde. Bado sekunde. Bado sekunde. Tunaenda sekunde. Sekunde ya 28. Sekunde ya 30. Ikifika kamili utaita Yesu. Yesu kwa nguvu zako zote. 35, 37, 38, 39, 41, 42, 44, 45, 46, 47, 49, 50, 51, 53, 54, 55, 56, 57, 59. Oh Yesu! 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 Oh Jesus! Yesu! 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 Yesu shuka! Yesu shuka! Yesu shuka! Oh Jesus! Riba ba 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 ba! Ripa pa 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 pa! Riba ba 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 ba! Riko ko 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 ko! Riba ba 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 ba! La pa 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 pa! Riba ba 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 ba! Ripa pa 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 Yesu, Yesu, shuka, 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 shuka Yesu, shuka Yesu, shuka, shuka, nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako zipite. Endelea, endelea kuita Yesu. Oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu. Riba ba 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 ba. Riko koko, risikata ba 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 ba. Ribo bo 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 bo. Yes, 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 yes. Oh yes. Oh yes.
Zidonga za suelale, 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 zidonga za suelale. Hallelujah. Twende namna hii. Tik, tik, tik. Ruka ruka namna hii. Yesu ni mshindi.
Yes.
Oh, ziwe lale.
Oh yes.
Oh, ziwe lale.
Oh yes.
Oh, ziwe lale. Oh, ziwe lale. Ziwe la, ziwe la, ziwe lale, ziwe lale. Ziwe lale, ziwe lale, ziwe lale. Ngome zimeanguka.
Yeah.
Ngome zimeanguka.
Chini, chini.
Ngome kwangu zimevuja.
Chini, chini.
Ngome zimeanguka.
Chini, chini.
Zimeanguka chini kweli.
Yeah.
Ngome zimeanguka.
Chini, chini.
Ngome kweli zimevuja. Ngome zimeanguka. Kaniweka huru, kaniweka huru, daima kwa ajili yake. Kaniweka huru, kaniweka huru, naimba kwa ajili yake. Oh, ngome zimeanguka.
Zimeanguka.
Ngome zimeanguka.
Zimeanguka.
Ngome zimeanguka.
Zimeanguka.
Ngome zimeanguka. Oh, anguka, anguka.
Zimeanguka.
Anguka, anguka.
Zimeanguka.
Kweli ngome zimeanguka.
Zimeanguka.
Kweli ngome zimeanguka.
Zimeanguka.
Hallelujah. Ruka, ruka namna hii. Ti, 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 ti.
Yes. Yes.
Yes.
Yes.
Yes.
Yes.
Yes. Yes. Yesu usifiwe.
Yeah.
Na kusifu Bwana. Kweli Yesu usifiwe.
Oh yes.
Oh, na kusifu Bwana. Usifiwe, usifiwe, usifiwe maishani mwangu. Umetenda mengi ya ajabu maishani mwangu Bwana. Kweli Yesu nakusifu. Oh, usifiwe. Wewe ni Mungu wa rehema. Yesu usifiwe, usifiwe, usifiwe. Hakika Yesu usifiwe. Umetenda ya ajabu kweli Bwana, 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 Bwana. Oh, ngome zimeanguka, zimeanguka, zimeanguka. Kweli ngome, anguka, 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 anguka. Kweli ngome zimeanguka, ngome zimeanguka. Kuja 10 namna hiyo, tunaenda kumwambia Yesu.
Neno la Anointed Room la mwaka 2020. 2020 ni mwaka wetu wa kumzalia Mungu matunda. Ni mwaka wetu wa kumzalia Mungu matunda. Yohana 15:16 inasema, Yohana 15:16 inasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Anawapa baada ya kufanya nini? Ya kumzalia matunda. Matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Kwa nini? Kwa sababu mnamzalia matunda. Luka 3:9 anasema, na sasa hivi shoka limekwisha kuwekwa kwenye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Shoka limeshawekwa kwenye mashina ya miti, yani limeshategeshwa tayari kwa kukata. Kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Luka 6:43-44 inasema, kwa maana hakuna mti mzuri uzao matunda mabaya, wala mti mbaya uzao matunda mazuri. Kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Wewe katika wewe wanachuma nini? Je, unamzalia Mungu matunda yaliyo bora? Sasa katika yote tunayofanya hapa duniani, Mungu anataka kuwa beneficiary namba moja. Anataka kuwa mfaidikaji namba moja. Amekuleta duniani kwa sababu zake mwenyewe. Amekuleta duniani kwa kusudi lake mwenyewe. Popote pale ulipo, unafanya biashara, umeajiriwa, umejiajiri, unafanya chochote kile, Mungu anataka umzalie matunda. Kila mtu ameletwa duniani kwa kusudi maalum. Sio wote lazima tusimame madhabahuni kama mnavyotuona, lakini Mungu anataka ajitwalie watu kila sehemu. Kuna watu ukiita makongamano kama hivi, masemina kanisani hawaendi, kwenye makongamano hawaendi. Mungu anataka huyu mtu hata akienda, huyu mtu lazima ataenda sehemu zingine. Ataenda TRA kwa sababu anataka leseni. Ataenda immigration kwa sababu anataka passport. Ataenda ofisi gani? Benki, kwa sababu anataka huduma za kibenki. Ataenda hospitali kwa sababu anaumwa. Ndio maana Mungu anataka umzalie matunda popote ulipo, na unapomzalia matunda hapo, hiyo kazi unayofanya kama ni ya kusudi la Mungu, unapomzalia matunda ndipo unapofanya kusudi la Mungu. Unafanya kwa namna gani? Kama unafanya biashara, labda unauza nguo, lazima yule mtu anayekimbia kwenda kanisani akakutana na Mungu na neno la wokovu huko, anayekimbia kwenda kwenye masemina kama ya neno la Mungu, akija dukani kununua nguo akutane na neno la Mungu. Amen. Muhubirie yule mtu. Na nauhakikishia wakati unamhubiria yule mtu, hutakaa ukaukiwe hapo dukani kwako, kwa sababu Mungu ataona unamzalia matunda. Kwa nini hao watu nisiwapeleke kwa lile duka la Roda? Najua nikiwapeleka watakutana na neno la wokovu. Ukifika pale wahubirie tu, umeokoka, unamjua Yesu, hivyo tu. We panda mbegu hata kama ni ndogo kiasi gani. Anza wewe kwanza. Ile mbegu ndogo ambayo umeipanda itaenda kumea sehemu nyingine huko. Sio lazima ukae na kuanza kuhubiri kama sisi. We mpandie mbegu. Unaona mimi jinsi nilivyo ni wokovu. Yesu anaweza. Yesu ni kila kitu. Yule mtu inawezekana asirespond hapo hapo, lakini kuna kitu kinaota ndani yake. Amen. Huyu mtu akienda TRA kufuatilia license, akikutana na yule mtu ana process license, lakini anamuuliza, unamjua Yesu? Umeokoka? Yesu ni jibu, Yesu ni njia. Pale pale ulipo, hiyo kazi yako italindwa na Mungu na utapata kibali kazini kwako, kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu pale ulipo. Wewe ni mtumishi wa Mungu kwenye duka lako. Wewe ni mtumishi wa Mungu hospitali, kwa sababu unamzalia Mungu matunda. Unahubiri injili pale ulipo. Ndivyo Mungu anavyotaka, kwa sababu anataka kila mtu sehemu alipo, Kazi yake iwe ni kumzalia matunda, ili watu wamjue yeye zaidi, ili watu waurithi uzima wa milele. Ndivyo anavyotaka. Sasa 2020, kama huko nyuma ulikuwa unapoteza, 2020 tunaenda kuanza upya. Amen. Tunaenda kuanza upya. Na hili neno limetoka kwake yeye mwenyewe, kwa sababu anajua anachoenda kukifanya. Wewe fanya tu kwa uaminifu. Sasa neno letu Luka 8:16 anasema, hakuna mtu ambaye akisha washa taa huifunika kwa chombo au kuiweka mvunguni, bali huiweka juu ya kiango ili waingiao wapate kuona nuru yake. Kama wewe umempokea Yesu na ni nuru yake imeingia ndani yake, kwa nini basi ufunike kwa chombo? Anataka uache wazi ili na watu wengine waone ile nuru. Amen. Huko ndiko kumzalia Mungu matunda. Usione aibu kumzungumzia Yesu wako popote pale unapoenda. Usione aibu hata dukani kwako, watu wajue kwamba wewe duka lako linaendeshwa na Yesu. Usione aibu kubrag kwamba una Yesu. Yaani usimwonee Yesu aibu, mzungumze popote pale ulipo unapoweza. Amen. Sokoni unapoenda, mzungumze Yesu. Hallelujah. Sasa neno letu la mwaka 2020 ni 12 for Jesus. Nafikiri mmeona wahudumu wamevaa 12 for Jesus. Hebu wahudumu watatu kimbia hapa mbele. Wahudumu watatu kimbia hapa mbele, mwageukie. 12 for Jesus. Yes, 12 kwa Yesu. Geuka kule wakuone. 12 for Jesus. 12 kwa Yesu kwa mwaka 2020. Anamaanisha nini? Januari, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December ni miezi 12. Kwenye mwezi mmoja Mungu anataka nafsi moja tu kutoka kwako. Kuna mtu ananielewa vizuri? Moja tu. Tukigusa Disemba, sijui kama mkesho utakuwa Dar es Salaam au sehemu nyingine. Huo umemzalia Mungu nafsi 12. Yaani hizo nafsi 12 ni chanzo cha wao kumjua Yesu. Wewe ndiye chanzo. Umemzalia Mungu matunda 12. Ukiweza zaidi fanya. Amen. Lakini anataka nafsi 12 kutoka kwako. Wewe umejua kweli, umejua kweli, unamjua Mungu, tafuta nafsi 12. Kwa hiyo ujiwekee malengo. Januari ndio kazi yako na utamuona Mungu kwa namna ya ajabu sana. Mtakuja kushuhudia hapa. Wewe jiwekee malengo yako ya kiroho kuwin 12 souls in 2020. Hapa tuko sijui watu wangapi, labda 1500 au 2000. 2000. Watu 2000 mara 12 ni ngapi? Wale mathematicians, sema tupigie mahesabu hiyo, lakini sio lazima mathematicians. Hata wale tuliokimbia hesabu hiyo tunaijua. 2000 mara 12 ni ngapi? 24,000. Ni 24,000. Nafsi 24,000 kwa Yesu. Yesu atakuwa proud kiasi gani? Na nimesema hiyo ni at least. Unaweza kwenda at most. Mtafutie zaidi. Yaani wewe kama macho yako ya roho yamefunguka, hiyo ndio itakuwa kazi yako. Na unaweka tiki pale. Januari nimetiki wawili, Februari nimetiki wanne, Machi nimetiki mmoja, Aprili. Alafu liombe. Ukiomba Mungu ni mzuri sana. Utashangaa na kupeleka peleka kwa watu tu. Yaani wewe ukikutana na mtu ambaye hamjui Yesu, wewe ujua hiyo ni fursa umeletewa. Usiiache. Amen. Hallelujah. Hallelujah wana wa Mungu. Hilo ndilo neno letu la mwaka 2020. 12 for Jesus. Leo 12 kwa Yesu. Kila mwaka kuanzia Januari mpaka Disemba, tafuta nafsi moja irudishe kwa Yesu. Amen. Hallelujah. Tumpigie Yesu makofi kwa neno lake zuri. Kwa 12 to Jesus, 12 for Jesus, tutasimama na Luke 6:43-44. Mungu awabariki wahudumu, asanteni sana. Amen. Hallelujah. Praise team, tunaomba wimbo mmoja wa kuabudu kabla ya kuingia kwenye neno.
Uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, Huu ukawe manukato. Hallelujah.
Oh yes. Mwambie kutoka moyo. Mwambie kutoka moyo.
Umeweka wimbo kinywani mwangu, bali nisiimbe hizo sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu Yesu, na kuabudu wewe. Umeweka wimbo kinywani mwangu, bali nisiimbe hizo sifa zako.
Oh Jesus.
Umeniumba ili nikuabudu Yesu, na kuabudu wewe. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako Bwana. Na wimbo huu manukato ya sifa, pokea sifa na shukurani Bwana, wastahili wewe ya vyote. Oh, kitini pako na wimbo ukawe. Oh Baba, oh Baba, wewe ni iko ambaye ni iko milele ilopita na milele ijayo. Sioni cha kunishibisha huu moyo badala ya kukuabudu wewe, bali wewe niko tangu wakati wa mababu zetu, milele ilopita na ile ijayo. Sioni cha kunishibisha huu moyo badala ya kukuabudu Bwana wangu wewe ya vyote. Oh, oh, kitini pako ribosa katarabos repeseketarabosa. Oh, manukato,
Kuingia kwenye kuita neno, unaweza kuinamisha kichwa chako chini tuombe kwa ajili ya neno. Wewe mwenyewe wakati tunaomba unaweza kujiombea kwamba neno lililoachiliwa lisikupite, kwa sababu neno huwa linakuja kwa majira, na kila wakati unaposikia neno inamaanisha Mungu anataka utekelezaji. Mungu anataka utekelezaji. Unapolisikia neno ulitekeleze. Kwa hiyo wakati tunaomba, omba na wewe jiombee ili neno liingie ndani yako ili uweze kulitekeleza tayari kwa kile ambacho Mungu amekuandalia wakati unaokuja. Amen. Ungeweza kuinamisha kichwa chako chini tuombe kwa ajili ya neno.
Rika ramana rabosia, ramashana rabobo, rapakorobosika, rika raboseka, ripakaroboshaka, karabosia, oriabashaka, ripapapapa, rikakakaka, ripapapapa, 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 rikakakaka, ramakorobobobo, ramashana rabobobo, oriamandarabosika, rapakoriabashaka, oriabasika, rikoriabashaka, karabababababa, karabababa, rikakakaka, rikakakaka.
Yes. Jesus. Jesus, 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 Jesus,
Oh Jesus. Rabosha.
Jesus, Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Andaa notebook yako. Natumaini unaweza kuandika hapo ulipo. Mwanga unakutosha, lakini jitahidi vile unavyoweza kama sehemu uliyoko hakuna mwanga wa kutosha, ili usipitwe na majira. Hiyo ndio inaitwa bidii. Andaa notebook yako, andaa Biblia yako, unaweza kuandika kwenye tab, unaweza kuandika kwenye simu, vyovyote vile, ili neno usilisahau. Na kila mmoja achukua nafasi yako. Kila mmoja achukua nafasi yako, kuwe na utulivu. Biblia inasema kulikuwa na mpanzi. Hii story alitoa Yesu. Mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake. Akashika mbegu mkononi. Na alipokuwa akizipanda, kuna mbegu ambazo zilianguka karibu na barabara. Kulikuwa na makundi manne. Kundi la kwanza, kuna mbegu zilianguka karibu na barabara. Watu wakapita wakazikanyaga. Ndege wakaja wakazidonoa wakazila. Hawa ni wale watu ambao inawezekana wako hapa wanasikia neno, walikuwa kwenye gathering iliyopita, walienda na kwenye semina ya mtu mwingine, wanasikia neno, lakini mioyo yao inakuwa migumu kulifanyia kazi. Hizi ni mbegu zilizoanguka kwenye barabara. Matokeo yake lile neno halichukui hata sekunde, kwa sababu linakuwa exposed. Kama mbegu zimeangushwa katikati ya barabara, inamaanisha ni rahisi hata kwa ndege kuona na kuja kula zile mbegu. Kwa hiyo wanakuwa easy prey au mawindo rahisi kwa wale wanaowinda. Hili ni kundi la kwanza. Mioyo inakuwa migumu. Lakini mbegu zingine zilianguka juu ya mwamba, zikajaribu kuota, lakini mizizi yake ikashindwa kwenda chini zaidi kwa sababu ya ule mwamba. Matokeo yake zikashindwa kukua, zikafa. Hawa ni wale watu ambao neno likija wanalipokea, wanalifurahia kweli kweli. Analipokea neno kwa furaha kabisa, nimelielewa kabisa hili neno, lakini anakosa mizizi. Mizizi yake inakuwa shallow kwa sababu ya mwamba pale chini, inashindwa kwenda chini zaidi. Linapokuja jaribu hata dogo tu, anasahau kabisa habari ya lile neno, kwa sababu hakuwa na mizizi. Mmoja wa mzizi unaotakiwa ni imani. Moja ya mzizi unaotakiwa ni imani. Imani ni nini? Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya yale yasiyoonekana. Mojawapo ya mzizi ni imani.
Kwa kama una imani, umefukuzwa kazi, utaanza kumlaumu Mungu. Hujapata kazi miaka 5, utaanza kumlaumu Mungu. Umeumwa, utaanza kumlaumu Mungu. Umepata miscarriage, utaanza kumlaumu Mungu. Ndoa yako ina misukosuko, lawama zote unapeleka kwa Mungu. Matokeo yake unasahau hata lile neno ambalo aliachilia kwako ukalielewa ukalipokea kwa furaha. Unakata tamaa mapema. Hawa mbegu zao zimeanguka juu ya mwamba. Lakini kuna watu mbegu zilianguka kwenye miiba, zikaota pamoja na miiba, zimezongwazongwa na miiba. Hao ndio wale watu ukiwafundisha neno wanalielewa, lakini wana mambo mengi ya kidunia. Wamejawa na anasa za dunia, wamejawa na tamaa za mali. Muda wao mwingi unamalizika kwenye kutafuta mali na mambo ya kidunia. Kwa lugha nyepesi ya kisasa naweza kusema ni watu wasio focus. Focus huwa naielezea kwa namna ya kuangalia mbele. Mtu asiye focus anaangalia hapa hapa, angalii focus on the prize. Huwa naambia watu angalia taji kule, zawadi kule mbele. Hao watu wanaoangalia hapa ndio watu wanaangalia gari, nyumba, pesa, mume, mke. Haja concentrate kuangalia on the prize. Kule mbele kuna zawadi, kuna taji kubwa sana ambayo unaweza ukaikosa kwa sababu macho yako yanaangalia chini. Inua macho, angalia zawadi iliyokuwepo mbele kule ambayo ni kubwa zaidi. Hawa ni wale watu ambao mbegu zimeanguka kwenye miba. Matokeo yake miba inazonga zonga, zile mbegu zinaota kwa shida sana. Wamezongwa na anasa za dunia. Kadri siku zinavyoenda miba zitaizidi, ile mimea itashindwa kuchipua kwa sababu dunia umeipa kipaumbele. Hilo kundi la tatu. Lakini kuna kundi la nne. Hizi mbegu zilianguka kwenye udongo mzuri, na hilo ndio tamanio la Mungu, kwamba kila mbegu inayorushwa ianguke kwenye udongo mzuri. Hizi mbegu zilimea zikakua, zilimea vizuri zikakua, kwa sababu hawa watu wanalisikia neno na kulishika na wana imani ndani yao, wanavumilia. Neno limejaa ndani yao. Kuvumilia inamaanisha ni kuwa na imani. Uvumilivu ni kutokata tamaa, ukiamini kwa mambo mazuri yanayokuja. Kama ukati tamaa, una imani wewe na kesho, una imani na kile kitu, una imani kwamba nitapata. Ndio maana nakwambia imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, Waebrania. Imani ni hakika ya kile unachokitarajia na hujakipata, lakini una imani nacho, bayana yasiyoonekana, hujakiona lakini unao uhakika nitakipata. Ndivyo Mungu anavyotaka. Ukipata neno liingie ndani yako, lizae matunda. Na anasema watu kama hawa wanakuwa na furaha, wanakuwa na amani, wana moyo wa unyofu. Mungu anawafurahia kwa sababu wanaishi kwa imani. Naye anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Akiwa kusitasita, roho yangu haina furaha naye. Kuwa na imani ni kuwa na amani ni kutozongwa zongwa ndani ya moyo wako. Unakuwa huru ndani ya nafsi yako, inakuwa huru, haitegemei mazingira unayoishi. Yaani inawezekana hauna chakula leo wala kesho hujui utakula nini, lakini nafsi yako iko huru. Hauna kazi huu mwaka wa 6, lakini nafsi yako iko huru. Bado umejaa imani, wewe na Mungu bado ni marafiki. Haujamwacha Mungu kwa sababu hujapata kazi mwaka wa 6. Bado ni marafiki. Hiyo ni amani, tena ni amani ya Kristo. Kwa hiyo hizi mbegu zimeanguka kwenye udongo mzuri. Sasa jitathmini kwenye hayo makundi manne, uko kwenye kundi gani? Na kila siku nakwambia unapopata neno linakuja kwa majira. Kama umepata neema ya kusikia neno popote pale ulipo, kuna wanaoangalia kwa njia ya YouTube, wanaosikiliza kwa njia ya radio DFM, popote pale ulipo, kama umepata kibali cha kusikia neno, limekuja kwa wakati.
Inamaanisha Mungu anataka utekelezaji. Tulikufundisha maarifa juu ya mpangilio mzuri wa utekelezaji. Kwa nini? Mungu anajua inawezekana kuna hatari iko mbele inakuja kesho, au kuna baraka mbele inakuja kesho. Lakini Mungu akiangalia anaona huyu bila ili neno, hii hatari ataipata au hii baraka hataipata. Ndiyo maana neno anataka ulifanyie kazi. Ukilipata neno usisubiri kesho. Saa hii unapolipata anza kutekeleza, anza kuweka mikakati ya kulitekeleza hilo neno, alafu lifanyie kazi ili usikose kile ambacho Mungu amekuandalia mbele. Yamkini hawezi kukipata bila kusikia hilo neno ambalo Mungu ameliachilia kwako. Amen. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo andika kichwa cha habari, huruma ya Mungu. Huruma ya Mungu. Compassion. Inaitwa compassion of God. Huruma ya Mungu. Mambo mazuri, vitu vizuri, sehemu nzuri ni moja kati ya uhitaji wa watu katika maisha ya leo, maisha ya sasa. Kila mtu anataka kitu kizuri. Kila mtu anataka elimu nzuri, anataka nyumba nzuri, anataka gari nzuri, anataka maisha mazuri. Hiyo ni moja kati ya uhitaji ambao unachukua asilimia kubwa sana kwenye maisha ya watu. Kwenye maisha ya watu. Yaani tukiangalia listi ya mahitaji, kila mtu anahitaji mambo fulani mazuri kwenye maisha yake. Hapa leo unajua mmepewa karatasi za kuandika mahitaji. Kuna ambao wanataka nyumba tena nzuri. Kila mtu ukimwambia atakwambia wish wangu mimi ni nyumba ya aina fulani. Akidescribe hata kama anaona siwezi kwa uwezo wangu, lakini ni nyumba anayoitamani kuwa nayo. Kila mtu anahitaji kitu kizuri. Anataka elimu nzuri. Inawezekana asipate, asiwe na uwezo wa kwenda kwenye ile shule nzuri au chuo kizuri, lakini ni tamanio lake. Mahitaji ya vitu vizuri vimechukua nafasi ya juu kabisa kwenye maisha ya binadamu. Nyumba nzuri, gari nzuri, kazi nzuri, ndoa nzuri, elimu nzuri, biashara nzuri, kazi nzuri, maisha mazuri na kadhalika. Na hizi ni haja zimejaa kwenye midomo ya watu kila sehemu. Ukienda kwenye makanisa, ukienda kwenye prayer request, ndio maombi ya watu wengi. Tena anachukua listi ya juu. Yaani wamezipa kipaumbele namba moja. Prayer request yako namba moja ilikuwa ni nini? Au prayer request yako namba moja huwa ni nini kwenye maisha yako? Hata wakati unaomba nyumbani, prayer request namba moja huwa ni nini? Sasa baba anasema watu hawa hawa ambao prayer request zao na mahitaji yao ya juu kabisa kwa Mungu ni wachache sana ambao wamemweka Mungu kama hitaji lao namba moja. Ni wachache sana ambao wameweka Mungu au mambo ya Mungu kama hitaji lao namba moja. Yaani ukitaka kumuona Mungu labda uanzie chini. Ataanza kule juu, kazi, hata listi kazi, mume, pesa, nini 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 nini, kumjua Mungu. Ukitaka kumuona Mungu namba moja labda ufanye vice versa. Mnacheka, ndio kweli. Labda uanzie chini. Lakini kule kuanzia juu yanaanza kuanza mahitaji binafsi. Lakini unayapeleka kwa Mungu. Inamaanisha kwa lugha rahisi, kwa translation rahisi, Haumuhitaji Mungu. Naona hata kwenye zile prayer request za wale waliofanya prayer marathon. Wangapi wameshawahi kufanya prayer marathon? Lile ombi la siku 30, Mungu awabariki sana. Lile ombi la siku ya 30 huwa ni moja tu. Moja tu. Tena kuna wengine huwa wanakuja, wanaandika, wanasema mtumishi umesema ombi moja, lakini mimi nayo matatu. Hata sijui nianze na lipi. Kwenye hayo matatu Mungu hayuko. Ataanza hapo. Huu saizi nimemaliza chuo tangia mwaka 2016 mpaka leo sina kazi. Hilo nalo naona ni la muhimu sana. Lakini nataka ndoa, naona nayo ni ya muhimu. Na lingine tena, alafu Mungu hayupo. Kwenye yale maombi ya siku 30 ni wachache sana wanaoandika ombi moja, nataka kumjua Mungu zaidi. Nataka kujua kusudi la Mungu. Namhitaji Mungu aonekane kwenye maisha yangu. Tena ameambiwa ni ombi moja, atahakikisha anatoa ombi moja kweli analolitaka kwenye maisha yake, ombi lake binafsi. Lakini hilo ombi analipeleka kwa Mungu. Baba anasema midomoni mwao wamejaza haja zao mbele zangu, japo hawanijui wala haiwasumbui kuto kunijua. Midomoni mwao wamejaza haja zao mbele zangu, japo hawanijui wala haiwasumbui kuto kunijua. Yaani unamtaka Mungu kwa faida, akufanyie uondoke, yeye humtaki. Na tena sio haja ya mioyo yao yenye uzito kwamba wanijue. Hawana nia ya dhati ya kutaka kunijua. Kila kitu kinaanza na nia kwanza. Mungu ana nafasi yake ya kufanya, wewe una nafasi yako ya kufanya. Moyo wako umeniaje? Unatakiwa uonyeshe shauku ya kumjua Mungu. Mungu anachunguza mioyo, anaona kabisa huyu anayekuja saizi kuniomba sasa ananiomba tu saizi kwa sababu anataka kazi. Nikimpa kazi hana time tena na mimi. Hataki kunijua, anataka kazi. Tena mbaya zaidi, kuna wengine wameokoka lakini bado hawamjui Mungu. Bado hawamjui Mungu. Sasa wengi sana sasa hivi kwenye maombi yao, wengi, asilimia nyingi sana, ombi lao namba moja sio kumhitaji Mungu. Haja ya mioyo yao namba moja sio kumjua Mungu. Wana haja zao za mioyo yao ambazo wanazipeleka kwa Mungu, lakini hawataki kumjua Mungu zaidi. One more step with God lilikuwa neno letu la mwaka 2018. Hatua moja zaidi na Mungu. Hakuna mtu ambaye amefika. Yaani hakuna sehemu ambayo unatakiwa ufike useme sasa nimeshamjua Mungu. Kila siku unatakiwa utake kumjua Mungu zaidi. Kama unamsikia kabisa Mungu akisema, taka kumsogelea zaidi. Kama unaona unasoma neno kila siku, taka kumjua Mungu zaidi. Kama unaona unashikiwa na Roho Mtakatifu sasa hivi, taka kumjua zaidi. Kila mtu ana hatua ya kuchukua katika kumsogelea Mungu. Hakuna ambaye amefika. Na ndio kazi yetu tunatakiwa kufanya hapa kila siku, utaki kumjua Mungu zaidi mpaka siku ambayo unatwaliwa, mpaka siku ambayo saa yako itakoma. Sasa hebu jikague. Tukikwambia uandike ombi lako moja, au tumeshakwambia uandike, labda mmeshaandika, sijui kama mmeshakusanya. Ombi lako namba moja lilikuwa ni nini? Ombi lako namba moja lilikuwa ni nini? Na je, tukikwambia uandike ombi moja tu, una nafasi moja tu ya kuandika ombi kwa Mungu. Je, hilo ombi linaweza kuwa ni kumjua Mungu zaidi? Jikague wakati nafundisha, jikague ndio utajipima ujue mimi ninampenda Mungu au la. Tukikwambia uandike ombi moja tu, una nafasi ya kutoa ombi moja. Inaweza ikawa ni kutaka kumjua Mungu zaidi, au utatoa ombi lako kwa sababu uko mwaka wa 10 kwenye ndoa na hauna mtoto.
Ombi lako la kwanza la juu kabisa litakuwa nini? Je, litakuwa ni kutaka kujua kusudi la Mungu kwenye maisha yako, au kutaka kujua kumjua Mungu zaidi, au kumsogelea Mungu zaidi? Au je, litakuwa ni kutaka uwepo wa Mungu kwenye maisha yako zaidi? Linaweza likawa hilo. Au ni nini hilo? Ni wachache sana ambao wataandika ombi kama hilo. Wachache sana. Lakini wengi ndio kazi, biashara, elimu, ndoa, uchumi. Ndio listi ziko hivyo. Sasa kwa sababu hiyo wengi sana tunalia na mapito tunayoyapitia. Ukimjua Mungu umejua kila kitu. Na ukiwa na Mungu una kila kitu. Kuna msemo wa Kiingereza unasema, when you have God you have everything. Just know your God. Kila siku taka kumjua Mungu zaidi. Taka kujua njia zake zaidi. Katika kumjua Mungu kila kitu. Sio kile kitu unachoomba atakupa, lakini kila kitu atakifanya kwa mapenzi yake. Na utakuwa na amani. Sasa wengi sana dunia imekuwa na nguvu juu yao mpaka wanafungwa fahamu na macho, hata hawaoni uwezo wa Mungu wala hawaoni upendo wa Mungu ulivyo mkuu. Mungu anatupenda sana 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 sana. Natamani kila mmoja ajue upendo wa Mungu juu yetu. Anatupenda mno sana. Lakini anasema pamoja na hayo, pamoja na kwamba Mungu sio priority kwenye maisha yetu, pamoja na kumkosea na kutenda dhambi bila hofu, pamoja na kumtenda kinyume na maagizo yake au kukosa utii mbele zake na kumuasi, pamoja na yote hayo tunayofanya, lakini bado ana huruma. Ana huruma nyingi sana na wala hana upendeleo. Yaani tuko tunaishi leo kwa sababu ya huruma ya Mungu. Na hata kama umetenda dhambi kiasi gani, ukirudi anakupokea. Ni huruma nyingi kiasi gani. Dhambi yoyote ile ukitenda, ukirudi anakupokea. Mikono yake ameikunjua kwa sababu hataki hata mmoja aangamie. Maombolezo 3:22 inasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Huruma ya Mungu ni nini? Nimekwambia kichwa cha habari ni huruma ya Mungu. Huruma ya Mungu ni nini? Huruma ya Mungu ni msamaha au rehema za Mungu zisizo na kikomo. Ni msamaha au rehema za Mungu zisizo na kikomo. Rehema maana yake nini? Rehema maana yake ni kutokuadhibiwa. Mungu hakuadhibu pamoja na kwamba unastahili. Mungu kutokuadhibiwa na Mungu kama tunavyostahili, hiyo ndio rehema. Kutokuadhibiwa na Mungu hata kama tunastahili. Watu wanachanganya rehema na neema. Rehema ni Mungu hakuadhibu ingawa unastahili. Neema ni Mungu anakupa usichostahili au kustahili hicho ulichopewa. Labda anakubariki lakini hukustahili. Unapewa ingawa hukustahili. Rehema anaacha kukuadhibu ingawa ulistahili. Rehema zake ni nyingi, hazina kikomo. Anamaanisha nini? Kwa dhambi zetu wote tulistahili hukumu. Kwa dhambi zetu wote tulistahili hukumu.
Lakini Mungu anaacha kutuadhibu kwa sababu ya huruma zake, na hii ndio tunaita rehema. Tunastahili hukumu, lakini Mungu anaacha kutuadhibu kwa sababu ya rehema. Rejea somo la sheria ya Mungu tulilokufundisha mwaka jana, kwambia sheria ya Mungu ni taratibu au kanuni au mifumo ambayo Mungu ameiweka kwa wanadamu kwa ajili yake yeye mwenyewe, ili wasimkosee, ili waenende kwenye msimamo wa kwenye mstari. Na kama sheria zingine zozote ambazo ziko, sheria za serikali, sheria za makampuni na sheria mbalimbali zilivyo, unaposhindwa kutimiza sheria, unapovunja sheria, kuna hukumu. Kama sheria ya nchi imesema usiue, ukiua unahukumiwa. Kama sheria ya ofisini kwako imesema usiibe, ukiibe kuna hukumu fulani. Ndivyo ilivyo kwa Mungu. Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza Yohana 1:8 inasema, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu. Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu. Lakini Warumi 6:23 inasemaje? Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mhubiri 7:20 anasema bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema asifanye dhambi. Na Warumi 3:23 inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo conclusion hapa ni kwamba hakuna asiye na dhambi. Inamaanisha wote sisi tulistahili mauti. Ni rehema zake tu kwamba tunaishi. Ni rehema zake tu kwamba hatuangamii. Ni huruma za Mungu tu kwamba hajaamua tuangamie. Huruma ya Mungu ni mpya kila wakati, haiishi. Sasa huruma ya Mungu ni msamaha au rehema za Mungu zisizo na kikomo kwa wanadamu. Ni msamaha au rehema za Mungu zisizo na kikomo kwa wanadamu. Kwa upendo wake mkuu Mungu anatupa msamaha au ondoleo la dhambi kupitia kwa mwanaye Yesu Kristo. Yohana 3:16-18. Naenda haraka kwenye kusoma leo, utaandika, utaenda kusoma. Yohana 3:16 mpaka 18 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu. Hakumtuma ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Mungu alituonyesha upendo wake mkuu kwa kutupa Yesu awe kama ondoleo la dhambi, na yule anayeamini anaondolewa dhambi, na yule asiyeamini, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kwa huruma zake nyingi sana bado anatupa huo muda mpaka leo, mpaka sasa, mpaka sasa hivi, kwa huruma zake nyingi. Lakini sasa kuna wengine wanasikia neno, ndio wale wa zile mbegu zinazoanguka katikati ya karibu na barabara, zile mbegu zinazoanguka juu ya mwamba, zile mbegu zinazoanguka katikati ya miba. Matokeo yake wanapotea na kuangamia kwa sababu ya kutolipokea neno. Kuna watu walihubiriwa habari za wokovu, walishakufa na wanasubiri hukumu kwenda kwenye ziwa la moto, lakini walihubiriwa habari za wokovu. Mungu aliwapa neema ya kusikia habari za wokovu, lakini hawakulipokea neno. Inawezekana ni kwa sababu mbegu zilianguka kwenye miba, wakazongozongwa na mambo ya dunia, wakapoteza nafasi. Wamekufa. Na kila siku nakwambia pema peponi, usifikiri unaipata wakati yule mchungaji au mtumishi anaombea maiti. Anaposema Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, usifikiri inaama inaenda pema peponi. Pema peponi unaitafuta wakati uko duniani. Unaitafuta wakati uko duniani wewe mwenyewe. Usisubiri kufa Hakutakuwa nafasi tena baada ya kufa. Sasa anasema kwa huruma zake nyingi anakupa nafasi hata leo ya kutengeneza na kumrudia Yesu na ufuate njia zake, na kupitia yeye utamuona Mungu, utakombolewa. Kuna somo la wokovu, rejea somo la wokovu, unaweza kwenda kuliangalia. Unaweza kwenda kuliangalia kwenye akaunti yetu ya YouTube. Zaburi 103:8 na kuendelea. Nasoma haraka haraka Zaburi 103:8 na kuendelea. Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Yeye hatateta siku zote, wala hatashika hasira yake milele. Hakututenda sawasawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadri ya maovu yetu. Yaani tunatenda Mungu dhambi, lakini bado Mungu hajatuadhibu. Tunamtenda Mungu dhambi, hajatulipa sawasawa na maovu yetu. Maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadiri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Kama vile baba hawahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Kwa maana yeye anatujua umbo letu na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi. Mwanadamu siku zake zi kama majani, kama ua la kondeni ndivyo asitawivu. Maana upepo upita juu yake, kumbe haliko, na mahali pake hapatalijua tena. Anasema mwanadamu siku zake ni kama majani. Ili jani leo unaweza ukalikuta, kesho ukakuta limeshachukuliwa, limesombwa na upepo, na wala haijulikani liko wapi. Ndivyo sisi jinsi tulivyo. Inawezekana umetoka hapo kwenye mkesha, kesho saa 2 huko kama majani, na wala hatujui peperuka peperukaje. Na umetoka kwenye mkesha, umehubiriwa habari za wokovu, kaondoka kwa sababu ya ugumu wa moyo. Tukisikia mtu amekufa, mimi na mtumishi BEATRICE, swali la kwanza huwa tunajiuliza, jamani, sio alikuwa ameokoka huyu? Fulani amefariki, jamani, atakuwa alikuwa ameokoka huyu. At least tukisikia huyu alikuwa ameokoka amefariki, moyo unatulia. Tunajua sasa anakoenda, kwa sababu tunajua jamani, haya mambo msichukulie utani. Haya masomo ambayo yanafundishwa anaachilia Baba mwenyewe, hataki mtu apotee. Na kila siku anasisitiza habari za wokovu, kwa sababu hamna namna unaweza kwenda kwa Baba bila kupitia kwa Yesu, bila wokovu. Nimekwambia wokovu ni mahusiano kati yako na Kristo na sio dini mpya. Wewe na Yesu mkoje? Sio dini. Akirudi parapanda ikilia tuseme dini fulani twendeni automatically. Hakuna automatic ticket. Kwanza hakuna group ticket. It's you and him. Wewe na yeye mkoje? Sio kwa magrupu, wala sio kwa familia, wala sio wale waume ambao wanasubiri wake zao waombe wanafikiri wataenda mbinguni kwa tiketi za wake. Hakuna kitu kama hiko. Mko waume mmegawana na majukumu kwa majumbani. Mume anamwambia mke, wewe shughulika na mambo ya kiroho, mimi acha nitafute pesa. Je, yuko mmoja alikuja kusema mimi mume wangu anasema mimi nikazane huku kwa Mungu, yeye yuko busy kutafuta hela. Kama si huruma ya Mungu. Natamani kila mmoja aone kwa sura tofauti sana. Tena huyu mtu alisema aliwahi kuoteshwa, parapanda inalia na paa, mume kamwacha. Biblia inasema wawili watakaa kwenye kitanda kimoja, mmoja atapaa, mwingine atabaki. Wawili watakuwa shambani, wako wawili wanalima, mmoja anapaa, mwingine anabaki. Sio swala la magrupu. Usiseme huyu ni rafiki yangu ameokoka utaenda mbinguni kwa tiketi yake. Huyu ni mama yangu ameokoka utaenda kwa tiketi yake. Kila mmoja anaenda kivyake. Kwa hiyo weka nia ya dhati na amua kutoka ndani yako. Kama unapata shida kuelewa habari za wokovu, anza kushughulika na ufahamu.
Kwa sababu ndiko adui alikokamata. Kwa nini? Kwa sababu ibilisi amekamata watu hapa. Huyo huyo mtu mwenye miaka 25 amesoma vitabu na vitabu na vitabu na vitabu. Kwa sababu ameenda shule, amesoma. Amesoma shule ya msingi, amesoma O-level, amesoma A-level, amesoma chuo. Vitabu ukivihesabu alivyovisoma vyote, labda Biblia inaweza ikaingia sio mara ngapi. Lakini muulize habari za Biblia. Muulize habari za Biblia. Biblia inasema mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake. Anaishi kwa kila neno litokalo kinywani pa Bwana. Hii Kumbukumbu la Torati 8:3. Kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Sasa utaishije? Amesema kila neno litokalo kinywani pake. Sasa utaishije kama hujui neno lake? Unaishi vipi kama hulijui neno litokalo kinywani pa Bwana? Wengi sana hapa wanajua mistari ya vita. The famous Zaburi ya 35. Kila mtu anaijua kwa kichwa. Nani ambaye haijui? Bwana utete nao wanaoteta nami. Pigana nao wanaopigana nami. Ushike ngao na kigano asikie praise. Hebu iseme. Tena ameijuaje? Alipata vita kaja, jamani vita imeinuka huko ofisini. Vita inainukaje huko ofisini? Watu ni mabingwa kweli kwa vita kuinuka huko ofisini, alafu wanaomba mistari ya kusimamia. Hataki kusoma neno, halijui, anataka kamstari kakusimamia. Baba umesema, alafu vita ikiibuka ndo anaanza kuomba, alafu anamwambia Mungu ulisema. Si ulisema, umuulize sasa hapo kabla ya kusema hilo neno alisemaje kule juu, hajui. Ulisema ninyamaze kimya nao utapigana nami. Baba ulisema, ulisema, wale mabingwa ulisema. Tena hiyo ulisema aliuliza kwa watu. Na wengine wanajua mistari ya baraka tu. Baba ulisema utanibariki niingiapo na nitokapo. Ulisema utabariki chombo changu cha kukandia unga. Kumbukumbu la Torati ngapi? 28:1-14. Kumbukumbu la Torati 28:1-14. Mfungua Kumbukumbu la Torati 28. Watu wao wanaanzia kwenye mstari wa ngapi? Wanaanzia mstari wa 3. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi na uzao wa wanyama. Litabarikiwa kapu lako la kukandia unga. Basi Baba ulisema nitabarikiwa mashambani na mijini, kaishia hapo. Lakini hebu soma Kumbukumbu la Torati 1 inasemaje? Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo. Sasa umetoka kuzini na mume wa mtu na boyfriend ambaye sio mume wako, alafu unarudi, Baba ulisema. Amesema ukifuata maagizo yake yote, usimtende dhambi na uishi kama anavyotaka. Iko very clear. Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutunza juu ya mataifa yote. Utakapofanyaje? Utakapotunza na kuyafanya maagizo yake. Kwa nini huu mstari wa kwanza unauruka? Unaanzia watatu. Na wengine neno siku hizi wanatumia kupashana. Ile mipasho kama ya kwenye taarabu siku hizi wanatumia ya kwenye Biblia. Kwenye mastatus huko. Mtu anaandika hapo Kutoka 14:14. Mwenye meseji yake anaiona kule. Anajua huyu ni mimi. Kutoka 14:14. Huyu hii message ni yangu. Na yeye anahangaika sasa hapo, neno halijui.
Ndipo hapo anapokuja vita imeinuka, naomba mstari wa kusimamia, anapewa Zaburi ya 35. Na yeye anaandika kwenye status Zaburi ya 35. Ndio mipasho inaenda hivyo, wataenda wataenda wataenda, hawajui neno. Ila wanatumia kupashana. Maarifa ya kimungu. Ukisoma neno unapata maarifa. Na wale wanaoandika kule kwenye status, Baba umejua kunifurahisha. Haujaomba wala hujaingia kumwambia Mungu ninakushukuru, nakushukuru kwa hii nyumba jamani, imefika kwenye lenta. Umepiga picha tap ukaipeleka status, Baba umejua kunifurahisha. Unataka Yesu akasome kwenye status. Nakushukuru Mungu kwa hatua hii. Afu zile status muwe makini sana. Kwani mnapenda kujiexpose sana? Sio status tu huko sehemu kwenye ma social media. Kuna mtu kila siku ukiangalia kwenye social media zake unajua huyu leo yuko wapi, anakula nini, anafanya nini. Kanunua gari ataweka picha. Amekuwa engaged, kapiga picha mwenyewe, pete yake inang'ang'aa, wanaita nini? Snapchat. Snapchat. Anaipiga piga na vile vimulimuli vinatokea vile. Ameshika gari. Gari ukishika msikano si lazima mkono utakaa kwa nyuma, lakini mkono uko mbele. Kapiga. Hayo yanaitwa majivuno. Yanaitwa majivuno. Nia yako ni nini? Nia yako ni nini? Kuna watu wanaangamia kwa sababu hiyo. Kuna watu wanaangamia kwa sababu hiyo. Na kuna mtu, sisi Baba alituonyesha kabisa hatari iliyoko mbele yake ambayo ni kubwa sana, ambayo inaweza kugharimu maisha yake. Kwa sababu hizo hizo maisha yake yako kwenye social media. Ikabidi tumwambie. Lakini kuna watu Mungu amewabariki na wako kimya. Mungu anazidi kuwabariki zaidi. Kwanza hawana majivuno. Ingia kwenye chumba chako cha siri, kama unajua Baba amekufurahisha, amejua kukufurahisha, ingia mwambie Baba umejua kunifurahisha. Na kushukuru Mungu kwa hatua hii. Kaposti nyumba imefika kwenye level ya lenta. Afu anaposti Facebook, Baba asante kwa level hii, kwa hatua hii niliyofika. Alafu hujaingia hata kumwambia Mungu na kushukuru nyumbani kwako, umeenda kuiposti kule. Hayo yanaitwa majivuno. Usifikiri kwanza kila mtu anafurahi anavyoona hivyo. Tatizo wewe mwenyewe hata kuomba uombi. Bora hata ungekuwa unaomba tutasema hata wakija utapambana nao. Neno hulijui, kuomba uombi. Si unaishia kuangamia. Luka 6:46. Inasema Luka 6:46 na kuendelea. Na kwa nini mnaniita Bwana Bwana walakini hamyatendi niyasemayo? Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyapenda, nitawaonyesha mfano wake. 48. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba, na kulipokuja gharika, mto uliishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri. Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi, mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa zaidi. Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, ndivyo Yesu anavyotaka. Sasa nakupa challenge mwaka 2020.
Kasome Biblia. Kama uliwahi kusoma, anza upya. Kadri unavyozidi kusoma unapata mafunuo mapya. Mwaka 2020 jipange kusoma Biblia yote kuanzia kesho tarehe 1. Jipange. Kwa wale wanaohitaji miongozo, nafikiri bado ipo, sina uhakika. Kwenye kambi yetu, kwenye hema ya miradi pale kuna journals, pita angalia mwongozo wa kusoma Biblia mwaka mzima. Ni mwongozo wetu na kuimaliza. Ninakuahidi, ninakuhakikishia, unaposoma neno kuna vitu Mungu atakufunulia mpaka utasema nilikuwa wapi. Kwa sababu ni sehemu ambayo ibilisi hataki. Ndio maana unakaa unaangalia TV sebleni, uko fine. Lakini ukisema ngoja nikasome Biblia, au uchukue hata round unaanza kusikia usingizi. Unafikiri ni kwa nini? Ulikuwa unasoma novel, uko sawa. Ulikuwa uko Instagram unaperuzi kwenye peji za udaku, uko sawa. The moment umekamata Biblia, dakika 3 unasinzia. Haujawahi kujiuliza ni kwa nini? Neno la Mungu ni kila kitu. Kuna wakati fulani, wakati ndo naanza kuokoka okoka, nilikuwa nasumbuliwa sana na kichwa. Sana. Ninamshukuru Mungu, nasema ni neema tu. Sijui nilitoa wapi haya maarifa, lakini ninasema ni neema. Nikagundua nikiumwa kichwa, nikachukua Biblia nikasoma kitabu cha Zaburi, ninapona. Yaani kichwa kilikuwa kinaniuma mpaka unasikia machozi yanaanza kulengalenga. Nilikuwa sijaanza utumishi ndo nimeokoka okoka. Nikisikia hivyo ninajilazimisha, ni kwamba macho hayataki kufunguka, kichwa kinauma sana. Nikishika Biblia alafu ninasoma kwa kumaanisha Zaburi, kitendo cha kumaliza Zaburi hata 3 sijafika, ninapona, ni mzima kabisa. Mpaka nikaanza kujua sasa lazima kuna nguvu ya ziada kwenye neno la Mungu. Haiwezekani. Ni nini kinatokea? Ni nini kinatokea? Na ni Zaburi nilikuwa nasoma. Zaburi kwenye hili neno la somo letu la huruma za Mungu. Nenda kasome kitabu cha Zaburi. Amezungumzia sana habari za huruma ya Mungu. Kitabu cha rehema. Nilikuwa nikisoma hivyo napona kabisa. Napona kabisa. Nikajua kuna nguvu ya ziada iko kwenye Biblia, ambayo ndio maana adui ameshika watu wataki wasome. Sasa Mungu anataka uendelee kukua kwa kusoma neno, endelea kujinyenyekeza mbele zake, na unapojinyenyekeza mbele zake, unapojishusha mbele zake, anakuinua. Shuka. Kushuka maana yake nini? Kushuka ni kwamba ukiri kwamba huwezi chochote bila Mungu. Ndivyo Mungu anavyotaka. Usiseme hii kazi nitaipata. Kwa nini? Qualification zote mbona ninazo? Wamesema wanataka Masters in Business Administration, ninayo. Tena nimepata, nimefaulu, GPA yangu ni ngapi? Wamesema experience ya miaka 6, nina experience ya miaka 8. Wamesema 1 2 3, mbona hii kazi qualification zote ninazo? Yaani hapo unaenda kwa akili zako. Mungu anataka qualification unazo, rudi magotini. Mwambie Mungu, kwa akili zangu ninaona nina qualify hii kazi, lakini hakuna nachoweza mwenyewe. Ndio maana ya macho yako yana mipaka. Huwa kila siku nakwambia macho yako yanaishia hapa, wala hujui huko nyuma kuna nini. Kama vile macho yako yalivyoishia hapa, ndivyo akili yako na fikra zako zilipoishia. Kuna sehemu zina kikomo, lakini fikra za akili za Mungu hazina mipaka. Ndio maana ya kujinyenyekeza, ushuke, mwambie Mungu, mimi hata sijui kwanza kama hii kazi ni ya kwangu. Ndio maana ya kujishusha. Nataka kila mtu ajishushe kwamba sijui chochote bila wewe. Na unapojishusha anakuinua zaidi. Kwa kila kitu wewe rudi magotini, mwambie Mungu. Huruma ya Mungu inampa mwanadamu kuinuka kwa upya. Andika kichwa cha habari, huruma ya Mungu inampa mwanadamu kuinuka upya. Kwa namna ipi? Kwa namna hii hapa. Hii huruma ya Mungu inampa mwanadamu kuimarika. Mwanadamu anaimarika upya, anakuwa hodari kwa sababu ndani yake ana msingi ambao ni Yesu. Na kama una Yesu basi una kila kitu.
Kupitia Yesu utampata Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakuongoza kwenye kila unachokifanya, utaimarika. Utaimarika. Utaenda kusoma kitabu cha Yoshua 1 andika 7-9, utaenda kukisoma nyumbani. Namba 2, huruma ya Mungu inamfuta mwanadamu machozi. Inamtoa katika kilio. Kumfuta machozi na maana alikuwa anapitia jaribu fulani. Kuna mtu ambaye ujaribu ile analopitia mpaka mwenyewe ukimwambia ametokaje tokaje anashangaa. Imekuwaje nimetoka kwenye hili jaribu? Ni huruma za Mungu zinamtoa mtu kwenye kilio, linamtoa kwenye majaribu. Alikuwa na furaha, anaanza kuwa na furaha na amani ndani yake kwa huruma za Mungu. Andika Isaya 54:10, utaenda kuisoma, na Zaburi ya 133. Lakini pia huruma ya Mungu inampa mwanadamu kuinuka kwenye vifungo mbalimbali. Mungu anawafungua watu wake kama mnavyoona watu wanafunguliwa hapa kwa huruma zake tu, sio kwa sababu tunastahili. Kuna watu wamefungwa kwenye elimu, wamefungwa kwenye ndoa, wamefungwa vifungo. Kwenye somo la wokovu nilikwambia chanzo chake ni dhambi. Wengine wako kwenye vifungo vya elimu, wamewekewa mipaka. Huu ukoo waishiege form 2 tu. Ukiangalia kuanzia kule vizazi na vizazi wanaishiaga form 2 tu. Huu ukoo wasioe wala kuolewa, wawe wanazalia nyumbani. Kuanzia kule juu ukiangalia mashangazi manani wote huwa hawaolewi wala kuoa, huwa wanazalia nyumbani. Huu ukoo ni ulevi tu. Kuanzia kule juu ukiangalia ni walevi tupu. Huu ni uzinzi. Hivyo vyote ni vifungo. Vifungo vya umaskini. Hawa wasivuke level fulani, umewekewa mipaka. Vifungo vyote chanzo chake ni dhambi. Inamaanisha ulitakiwa uangamie, lakini Mungu anafungua watu wake kwa huruma zake. Kwa huruma zake tu. Andika Luka 18 pia utaenda kuisoma. Na huruma ya Mungu inampa mwanadamu hofu ya Mungu. Kwa sababu ukishajua matendo ya Mungu utamuogopa. Unatakiwa umjue Mungu, utamuogopa na utampenda sana. God is so sweet. Sana, sana, sana. Kila mtu tunatamani amjue Mungu kwa level ya juu sana. Hutamwacha. Hutamwacha. Na atakuwa mwaminifu, atakwambia kila kitu. Atakwambia hapo unapoenda sio, huko unakotaka kwenda sio, iko chakula sio, hiyo gari sio. Atakwambia hiyo barabara sio, kwa sababu umemtegemea yeye. Ana upendo sana, ana huruma sana, anasamehe, kwa sababu anajua hakuna aliye mkamilifu. Na anataka kila mmoja afike kwenye hiyo level ya kumpenda Mungu kutoka ndani ya moyo wako kabisa. Wala usimzirie Mungu, ana huruma nyingi sana. Usimzirie Mungu. Kama unamziria Mungu hujamjua bado Mungu. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe dada COLLE. Dada, kwa kweli nina matatizo makubwa sana. Najiuliza, yeye Mungu wangu yuko wapi? Mbona napitia magumu sana? Je, kweli yupo? Yuko na mimi au amenisahau? Haya ndio mambo ambayo Mungu hayataki. Alafu mtu anayeuliza hivi sio kwamba ni mkamilifu mbele za Mungu. Anasema mimi nilikuwa nafanya kazi ghafla nikasimamishwa. Kwa kweli niliumia sana. Nilijiuliza maswali mengi sana, nilitamani nimuone Mungu live alafu nimuulize maswali. Sasa angalia, sasa unaweza ukajikuta unakosa maarifa, Mungu akakutokea live ukaishi hivyo. Mungu, kwa nini nilifukuzwa kazi? Baadaye kumwambia Mungu, ninaomba uniinue viwango vya juu. Mungu, ninaomba ukae kwenye maisha yangu. Unaishia kumuuliza maswali. Hivyo Mungu, kwa nini niliachishwa kazi? Alafu si ataishia na kujibu na muda unaenda. Uliachishwa kazi kwa sababu hukustahili. Yule ameshaondoka.
Yaani unataka kumuona Mungu ili umuulize maswali? Kuna mtu ambaye anataka kumuona Mungu amuulize maswali. Mungu, kwa nini uliruhusu akafa akiwa na miaka 15? Kwa nini mwanangu aliondoka? Huyu sasa tayari hana imani tena na Mungu. Anasema sikukata tamaa, nikaandaa plani ya kufanya biashara ili niweze kutoka kimaisha kivingine. Lakini inashindikana kabisa, kila hela anayogusa inaondoka. Ukienda kwa watu wa karibu wakusaidie japo hela, wanakuambia wamechoka shida zako, nenda kanisani kaombe msaada. Yule aliyekuwa tegemezi kuu pia katika familia ameachishwa kazi ghafla, na yeye na waziri ameachishwa kazi ghafla na yeye. Haya, ametaja na waziri, acha nisimtaje. Naumia sister, naumia sana. Juzi uliombea huzuni ya moyo, nilitoka mbele nikapata amani ghafla. Lakini kila ninapoamka asubuhi hali ile ile inanijia. Huyu ni mbegu iliyotupwa kwenye nini? Anasema amekuja kwenye somo la huzuni ya Mungu akapata amani. Alipofika nyumbani akarudi kule kule. Amefanya moyo wake kuwa mgumu. Tangu jana nimelala nikiwa sina hata 100. Mungu anisamee. Nilishindwa hata kusali. Nilimwambia Mungu niue usiku huu. Nililalamika sana. Alafu huyu anasema niue usiku huu, asikie tu majambazi anaingia amevunja mlango. Si ulisema uuliwe? Kawafungulie mwenyewe mlango, ataanza kupiga kelele, mwizi, mwizi. Anamlaumu Roho Mtakatifu na Mungu. Natamani muulize Mungu kwa wakati huu, je, yupo na mimi au ameniacha? Naumia sana, machozi yangu ndio maji yangu. Najiuliza huyu Mungu yuko wapi? Kama ni adhabu, mbona ananiadhibu namna hii? Nilishawahi kuzini huko nyuma, lakini nilifanya toba na nikamwahidi Mungu sitazini tena mpaka utakaponiletea wa kwangu na kwenda kula kiapo kanisani. Kuna wakati nakosa hata hela ya kula, lakini namwambia Mungu nilisha kupromise sitazini tena. Ni bora nikose hela nife kuliko kumtafuta mwanaume wa aina yoyote. Nimechagua kuishi na Yesu mpaka nitakapokufa. Lakini nashangaa Mungu ananiacha dada. Haya malalamiko ndio Mungu hayataki. Ameandika vitu virefu sana. Haya. Akaendelea na laani hata kwa nini nimekuja duniani. Najiona sina faida katika ulimwengu huu. Nisali kwa namna gani? Ukishalijua neno utajua. Ndio maarifa. Maarifa yanatoka kwenye neno. Hauhitaji kulalamika mbele za Mungu, unahitaji kushukuru. Mungu anataka shukrani. Na jiangalie wewe unayelalamika, uko sawa mbele za Mungu? Unayafanya maagizo yake, hautendi dhambi. Umeacha uzinzi na mengine je? Uongo umeacha? Hauoni wivu kwa mwenzako? Unafanya yanayompendeza Mungu? Unamzalia Mungu matunda? Au ndio taa imewekwa imefunikwa? Jiulize haya yote. Ukijua maarifa utajua kwa nini unapitia hayo unayopitia. Maarifa ya kimungu ukijua utajua kwa nini unapitia hayo unayopitia. Andika Yohana 15. Anamalizia kwa kusema, ngoja nitakupa mstari vizuri. Anamalizia kwa kusema yeye ni mwingi wa rehema nyingi na mwenye huruma. Anapendezwa na wale wampendezao. Tena anasema ukiona dunia inakupenda ujitathmini na kuchagua sehemu iliyo salama. Maana Kristo alikataliwa na dunia kwa sababu alipinga uovu wa duniani. Yohana 15 kuanzia mstari wa 17 anasema, haya nawaamuru nyinyi mpate kupendana. 18, iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. 19, kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake.
Nataka usikilize, liingie ndani ya moyo wako. Kama mngekuwa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Amen. Likumbukeni lile neno lililoambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi na ninyi. Ikiwa walilishika neno langu, watalishika na lenu. Kwa hiyo ndio maana anasema ukiona dunia inakupenda, jitathmini. Unapoimarika ndani ya Kristo na kufuata njia zake, mojawapo ni kupinga uovu. Kataa dhambi, pinga uovu, na wala usiogope, na wala usiogope kukemea uovu. Wala usiogope kukemea uovu, kwa sababu unamsaidia yule mtu. Anawezekana asione kwa wakati ule, lakini ndivyo Mungu anavyotaka. Tena unaweza ukamwambia na akakuchukia kabisa, lakini wewe unajua umemfurahisha Mungu. Amen. Nakupa mistari zaidi ya kusoma kama homework, utaenda kusoma nyumbani wakati unafanya revision. Kumbukumbu la Torati 30:1-4. Utaenda kusoma kitabu cha Yona kwenye huruma, kwenye hili somo la huruma ya Mungu, na Zaburi ya 145:8-9. Kumbukumbu la Torati 30:1-4, kitabu cha Yona nenda kakisome chote, ni kidogo kifupi sana. Zaburi 145:8-9, Nehemia 9:16 na 17. Yes, nenda kasome hiyo mistari. Ukifika nyumbani revise ili somo vizuri sana na ulielewe. Amen. Tumefika mwisho wa somo letu. Natumaini kila mmoja umeelewa ulichofundishwa leo. Ni kwa huruma za Mungu hauteketei. Mungu anataka ufanye utembee kwenye njia sahihi ili usiangamie kwa huruma zake. Amen. Pigie Yesu makofi kwa ajili ya neno lake zuri.